Kwenye PM News leo, Fatuma Karume aomba swala la Feitoto limalizwe, mchezaji huyo apate kurejea katika kabumbu. Inonga Baka mchezaji bora wa mwezi Februari katika klabu ya Simba, na El Clasico ya Barcelona na Real Madrid kupigwa pale Santiago Bernabeu. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi, mwana michezo wako, nitakupeleka katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Karibu sana. Na kubwa tunaanzia hapa nyumbani ambapo kiungo wa Yanga Feisal Salum Feitoto hii leo amefika katika makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF akiwa na wakili wake Fatma Karume. Nia ni kwenda kusikiliza ama kupitia upya mrejesho wa hukumu iliyotolewa mwezi Januari na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kufuatia mchezaji huyo kudai kutaka kuondoka katika klabu ya Yanga. Katika masikizano hayo ya shauri hilo, wakili wa Feitoto Fatma Karume amesema mazungumzo yalienda vizuri kabisa na anatarajia haki itapatikana kwa mteja wake ili aweze kurejea katika kabumbu. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF ilitumia masaa takribani mawili kumaliza kupitia shauri hilo la mchezaji huyo na klabu ya Yanga kuhusu mkataba wake ambao baadaye uliweza kupaganyisha ama kuweka tofauti pande hizo mbili. Shauri hili lilianza kusikilizwa majira saa 5 na dakika 20 asubuhi na kumalizika saa 7 na dakika 20 mchana na kisha kila mmoja kuweza kuondoka pande hizo mbili. Hayo yalikuwa mapitio ya pili baada ya awali TFF kutoa hukumu iliyoidhinisha Feitoto bado ni mchezaji halali wa Yanga na kumrejesha kuchezea klabu hiyo, lakini upande wake wakili wa Fei alipinga na kuomba mapitio mapya ya hukumu hiyo, ambapo tarehe ikapangwa na kufanyika siku hii ya leo. Sakata hilo liliibuka mwishoni mwa mwaka jana baada ya Feisal Salum Feitoto akitangaza kwamba amevunja mkataba na klabu ya Yanga kupitia Instagram yake, kitu ambapo Yanga walishindwa kumwelewa na mchezaji huyo akapitisha akaunti ya milioni 120 katika akaunti ya Yanga akirejesha fedha ambazo zinasemekana ni za kuvunja mkataba. Hilo ndio sakata la Feisal Salum Feitoto. Tukiachana na sakata la Feitoto, tuelekee katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mlinzi wa kati wa klabu hiyo Henoki Inonga Baka ametoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Februari, akichukua tuzo ambayo mwezi uliopita ilichukuliwa na Saido Ntibazonkiza. Inonga anakuwa mchezaji nyota wa mwezi Februari baada ya kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akiwa akiongoza vizuri safu ya ulinzi ya klabu hiyo, lakini pia katika baadhi ya michezo ya ligi. Simba imekuwa na utaratibu wa kutoa tuzo ya kila mwezi kwa wachezaji wake tofauti na vilabu vingine, lakini kwa vilabu vingine labda tofauti yao inakuwa ni utoaji wa motisha kila baada ya mechi. Hizo ni taarifa za hapa nyumbani. Tukwee katika anga la kimataifa ambapo moja kwa moja tukianzia pale katika nchi ya Uhispania ambapo mchezo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali ya kombe la mfalme maarufu kama Copa del Rey unatarajiwa kupigwa katika dimba la Santiago Bernabeu ambapo wenyeji Real Madrid watakuwa wakiwakaribisha Barcelona ama Barca. Kuelekea katika mchezo huo, Barca itamkosa nyota wake mpachika mabao Roberto Lewandowski mwenye majeraha ya nyama za paja, akijiunga na majeruhi wengine Pedri pamoja na Ousmane Dembele. Lakini kwa pande katika kuongezea nguvu eneo hilo la ushambuliaji, kocha wa Barcelona Xavi Hernandez amewaita Angel Alcaron pamoja na Estanis Pedrola. Hawa wanatoka katika kikosi B, huku mshambuliaji mwingine Ansu Fati akirejea kutoka katika majeruhi ya goti. Ambapo taarifa njema kwa upande wa Real Madrid ni kurejea kwa mshambuliaji wake Rodrigo aliyetokea kupona majeraha ya misuli, lakini itamkosa mlinzi wake wa pembeni David Alaba. Kuelekea katika mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wameweza kutamba, ambapo kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti amesema walijifunza kichapo kilichopita cha mabao 3-1 kutoka kwa Barcelona katika mechi ya Super Cup na kusema kwamba hawakuwa makini katika mchezo huo, lakini wanataka kushinda katika mchezo wa usiku huu ili kupiga hatua moja kuelekea katika fainali. Na kocha wa Barcelona Xavi Hernandez amesema licha ya timu yake kuwa bado anaijenga, anaweza kuwafunga Real Madrid yenye kikosi kizuri kwa sasa barani Ulaya, huku kikitoka kupata ushindi wa mabao 5 wakiifunga Liverpool katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Moja kwa moja kule nchini England ambapo kocha wa Manchester City Pep Guardiola atakutana na mchezaji wake wa zamani mlinzi wa kati Vincent Kompany anayeinua klabu ya Burnley katika robo fainali ya kombe la chama cha soka nchini England maarufu kama FA. Mkongwe Kompany aliyechezea Man City kuanzia 2008 mpaka 2019 anaiongoza Burnley katika kilele cha Championship, ligi daraja ya kwanza. Timu yake imepangiwa na Manchester City, mabosi zake wa zamani, katika hatua ya robo fainali ya kombe la FA. Na michezo mingine ambayo itakayopigwa katika kombe la FA hatua hiyo ya robo fainali, kutakuwa na mechi kati ya Manchester United dhidi ya Fulham. Brighton and Hove wataibuka nyumbani wakiwa dhidi ya Grimsby Town, wakati Sheffield United wakishuka dhidi ya Blackburn Rovers. Michezo hiyo yote itapigwa kati ya Machi 17 na 19 mwaka huu 2023. Na tumalize katika habari za mpira wa kikapu pale nchini Marekani ambapo Kevin Durant amefunga alama 23 akichezea kwa mara ya kwanza timu ya Phoenix Suns iliyoifunga Charlotte Hornets jumla ya vikapu 105 kwa 91. Katika mchezo huo, mchezaji huyo bora wa zamani MVP alijiunga na Suns akitokea Brooklyn Nets wiki 3 zilizopita. Lakini aliweza kuchelewa ama kushindwa kucheza kwa mara ya kwanza akiwa na majeruhi ya goti mpaka alipoibuka alfajiri ya hii leo katika klabu hiyo yake mpya. Durant mwenye umri wa miaka 37 amesema amefurahi kurejea uwanjani na anatarajia kucheza kwa dakika nyingi katika mechi zijazo, ingawa katika mechi ya usiku wa kuamkia leo alicheza kwa mashaka sana akiwa na wasiwasi huenda akajitonesha tena goti lake ambalo liliweza kumuumiza. Katika mchezo huo mchezaji mwenza wa Durant Kevin Booker alifunga pointi 37 pia katika mchezo huo. Mtazamaji wa PM Sports News, kabla ya kuondoka hapa katika habari za michezo, hebu twende tukaangalie kibonzo chetu cha leo.
Esteban con tutti i giocatori del mondo, in nome del Padre, Figlio e Spirito Santo, così sia. Esteban!
Mtazamaji, umeona kabisa kitambi si cha kumfanya mtu akashindwa kufanya kile ambacho anaweza kukifanya katika upande hata wa michezo, katika upande wowote wa kitu ambacho kitakufanya ukakimbia ukatoka jasho. Mtazamaji wa PM Sports News, mwisho wa taarifa zetu za michezo kwa siku hii ya leo, na usikose kutazama vipindi vyetu hapa hapa PMTV. Usikose pia kusubscribe, pia kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram ukiandika PM News, PMTV, lakini pia katika YouTube utaandika PMTV Tanzania, katika Instagram unaandika PM_TV, unatupata na kuweza kupata habari kemkem za michezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie tazamaji mwema.